Kwa majina naitwa Onesimus Chege Kamocho. Mimi ni mfanyibiashara hapa Nakuru. Tangia juzi nimekuwa na shida, mtoto wangu, msichana wangu ambaye alihijakiwa na wakora kuanzia Jumapili jioni. Nilienda nijaribu kumpigia simu, hakuwa akichukua simu, lakini baadaye hawa wakora walipiga simu kitu kama saa 5 hivi usiku, wakasema hawa ndio wana huyo msichana wangu na wanampeleka kaburini. Nilishtuka na tukaweza kwenda mpaka kwa polisi Nakuru Central na tukapiga hiyo ripoti. Tulipopiga ripoti, hawa polisi wa Central wakatuambia twende kwa DCI Nakuru. Tukaenda kwa DCI, pia DCI wakatuuliza maswali hapo, msichana wa umri wa miaka ngapi? Wakasema tuamke tukuje kesho asubuhi, kwa sababu ilikuwa kwa kitu kama saa 5. Tumeweza asubuhi yake Jumatatu jana ndio tukaenda hapo kwa DCIO na wakaanza kuchukua ripoti kutoka kwa Safaricom. Wakaanza kushughulika hapo, ndio walianza kushughulika kujua mahali kama wataweza pata mahali yako. Wametushughulikia jana yote mpaka kufika jana jioni, na wakaweza kutuambia kuna mahali wanapata mahali sehemu ile yako. Hawa askari pia kufika jioni, hawa wezi walipiga simu na wakasema wanataka pesa shilingi 50,000 ama watupatie kichwa ya msichana. Walitutumia picha venye walikuwa wamemfunga na ile kanyumba alikuweko ndani, kalikuwa kama kanyumba kama tope hivi. Wakasema kama ni kichwa ama tutume pesa. Tulinegotiate na hawa na tukawaambia ile pesa tunaye ni shilingi 20,000 peke yake. Wakasema tutume, na tukawatumia, kwa sababu tulishindwa tutafanya namna gani, kwa sababu baadaye tupate kichwa. Tuliweza kutuma shilingi 20,000. Tulipowatumia 20,000 wakasima simu. Kukaa mpaka usiku tena wakatupigia simu, wakasema watamwachilia ile saa ambayo wanajua ni saa ngapi. Tangia jana usiku sisi hatujalala, tulikuwa tunangojea wamwachilie. Asubuhi saa 12 ndio hawa majambazi walipiga simu, wakasema tayari wanaenda kumwachilia huyo msichana. Na walipigia sisi walitupigia, walipigia kijana wa kazi, kijana wangu wa kazi. Nafikiri huyo msichana walichukua simu kutoka kwa hiyo simu ya hiyo msichana. Hiyo msichana, hiyo kijana ndio walitupigia simu wakatuambia kijana wako, msichana wako amepiga simu na amesema wanaenda kumwachilia. Na wakasema tena simu. Tumejaribu kupiga simu kitu saa 2 hivi ndio wakapiga simu tena wakasema tayari wameachilia msichana. Tena wakasima simu. Tumerudi pale kwa DCIO tukaanza kushughulika na hawa wakitafuta jinsi ya kupata huyo msichana. Hawa ndio wanajua. Na pia wakapiga simu saa hiyo hiyo ati tayari msichana amewachiliwa karibu huko nyumbani. Na tukaenda na hawa maofisa wa DCIO na wakapata msichana na wakasema kwanza tumlete hospitali aangaliwe. Ndio saa hii tumemleta hospitali, amepatikana, ako hapa hospitali ndio anakaguliwa.
Lakini anaonekana ni kama amepatiwa madawa ya kulevya, kichwa yake hakai vizuri sana. Sasa ndio tunataka tujue, sijui kama venye wamemfanya, tuone kama pengine ana magonjwa fulani, pengine ameambukizwa, tujue namna gani
Msichana umesema alipatikana, utatuambia alipatikana wapi?
amepatikana. Msichana wamemleta
Kidogo tu, kidogo utatuambia amepatikana wapi? Utatuambia amepatikana wapi, afu utuambie alipatikana hali gani? Huyu msichana anaitwa nani na anafanya kazi gani?
Na miaka.
Na miaka.
Huyu msichana anaitwa Irene Nduta Chege. Alikuwa akifanya kazi Nairobi kitu kama miezi mitatu, akawacha kazi, ndio amekuja nyumbani. Nikampatia kazi katika kampuni yangu ya Mwanza Agrofeed kama sales lady. Ndio alikuwa akiniuzia chakula mbalimbali akiwa akitembeza na lori. Kupatikana kwake, wamemleta karibu nyumbani
Nyumbani wapi exactly?
Nyumbani ni wapi?
pale mnaishi hapo Soiro. Tumemkuta Soiro, ndio amepatikana hapo. Hajaongea kama ni nini imemleta, sababu mimi nimemkuta hapo, kama ni gari ama ni nini, tumemkuta hapo.
Alikuwa hali gani?
Ni kama hata anasema alipatiwa madawa, anasema hajajijua vizuri, ndio tunamleta hapa hospitali.
Na any point hao watu walikuwa wanatumia tu simu, yake peke yake au pia walikuwa wanatumia simu yao? Hiyo pesa mlituma wapi?
Hiyo simu, hiyo pesa ambao walituambia tulituma katika simu yake, na hawa wakora walikuwa wakitumia tu simu yake peke yake, hawakutumia simu yao, simu nyingine. Ningetaka kuomba serikali, kuomba mbunge wetu Rama na gavana wetu, kuambia hiyo sehemu yetu ambayo tunakaa hapo, sehemu inaitwa Upper Hill, security hatuna. Hata ni miezi mitatu tu pameuawa mwenye duka hapo. Kijana alikuwa akiuza duka hapo. Watu wa hapo tunakaa na wasiwasi sana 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 sana. Watu wamekuwa wengi na wakora wamezidi, wamekuwa wengi sana. Hamarĩtwa njĩtagwo Chege, Onesmus Chege wa Kamucu. Ndĩ mũhũri wa biacara Nakuru. Thondekaga irio cia ng'ombe ciĩtagwo Mwanza Agrofeed. Kuma mũthenya wa iyo kiumia hwaĩ-inĩ ndĩrarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa mũirĩtu wakwa anyitĩtwo mĩgwate nĩ mĩkora. Mũirĩtu ũcio wakwa araumĩte mwena wa Western na rori yakwa arĩ kwendia irio. Kambuni yakwa ĩ handũ hetagwo Sobea. Hau Sobea makinya nĩho marũgamirie rori yakwa marahaica matatũ gũka Nakuru harĩa njikaraga hetagwo Soiro. Mũthenya wa kiumia hĩndĩ ĩyo hwaĩ-inĩ kĩndũ thaa 2. Mũirĩtu acukĩra hakwa ndacokire kuoneka rĩngĩ. Twacokaga kũhũrĩrwo thimũ thaa 5 cia ũtukũ atĩ nĩ mũnyite mĩgwate nĩ mĩkora. Na mĩkora ĩyo yahũraga na thimũ yake. Magĩtwĩra kana marenda tũrenda mwana kana tũrenda mũtwe kana mwana. Makiuga marenda mbeca ciringi 50,000. Nĩ twathire tũkĩhũra riboti borithi ya Central hĩndĩ ĩyo ũtukũ thaa icio, na tũtiaregire kuga tũtikũmanengera mbeca, twamerire matũhe ihinda hanini. Matiacokire gwakia thimũ rĩngĩ nginya rũcinĩ. Twahũra thimũ kwa Central, tũgĩcoka tũgĩthiĩ kwa, tũkĩrwo tũthiĩ kwa DCI. Twathiĩ kwa DCI, DCI nĩo manjirie gwĩka uchunguzi ũhoro ũcio. Nao DCI magĩtwĩra tũkaroka rũciũ rũcinĩ.
Toroka rũciũ rũcinĩ DCI na manjia kũruta wĩra wao wa kũmwetha kũrĩa arĩ. Na maugire mamwetha na kũringana na Safaricom na kĩ nginya hakuhĩ mũthenya wa hwaĩ-inĩ nĩguo matwĩraga nĩ marona harĩa ahithĩtwo. Ona mbica aici acio macoka o hĩndĩ ĩyo mahingũra thimũ hakuhĩ kĩndũ ta thaa 11 marauga marenda mbeca na maratuonia thimũ ũrĩa mohete mwana, maratũma WhatsApp-inĩ kana maratwĩra kana tũrute mbeca kana tũgĩre mũtwe. Nĩguo twetĩkĩria kũruta ciringi 20,000. Marauga nĩ magũcokia mwana. Kuma hĩndĩ ĩyo ũtukũ wothe matinamũcokia, no thimũ nĩ tũmwana marahũra makauga nĩ makũmũrehe, nĩ makũmũrehe. Ũmũthĩ rũcinĩ nĩguo mauga nĩ mamũrekia. No ahuana tarĩ ahetwo ndawa cia tarĩ mũrebi, ndaremenya wega. Thigari cia DCI mauga tũmũrehe thibitarĩ. Rĩu nĩguo egũkũ thibitarĩ akĩrorwo oneke ũrĩa ahuana kana nĩmamwambukiza nginya mũrimũ, nĩguo twetereire.
Hihi arekirio ha, arekeirio ha na mũmũkorire ahana atĩa?
Arekeirio hakuhĩ na mũciĩ, tũtinamenya kĩrĩa kĩmũrehire tondũ nĩho twamũkorire, nĩho ndamũkora. Nĩ egũtwĩra thutha-inĩ, no ahuana tarĩ mũrebi, ta mũndũ ũhetwo ndawa. Nĩ ngwĩhoya thirikari kũrora gĩcagi kĩu gitũ gĩtagwo Upper Hill kĩ hau Cũirũ. Hau haitũ nĩ merĩga kũraga mwanake wa biacara wendagia nduka kĩndũ mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ũguo. Nĩ hakoretwo hena ujambazi mũingĩ mũno na ũkĩte nĩ ũndũ andũ nĩ maingĩhĩte hau, hatirĩ na security ya kũigana. No hoe thirikari ĩtũhe security hau, tondũ ona andũ acio othe tũraikara hau ũguo mena hau nĩ handũ hakoretwo he horu mũno.